Siku ilikuwa chini. Ni ile wakati ambao sasa naona pumzi imekata. Siwezi kupumua. Na kama unavyonisikia sauti yangu, madaktari ilibidi wanitoboe koo ili waweze kufuta uchafu kutoka kupitia kwenye koo, kwa sababu mapafu yalikuwa yamejaa uchafu.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo yote ni mipango ya Mungu, kwamba niliwekewa mpira kwanza, ulikuwa navuta mpira kupitia mdomoni, na wakati huo natumia mpira kula kwenye pua na mpira mingine ya dialysis kwenye mwili. Kwa hiyo mwili mzima ulikuwa unawayawaya. Kwa hiyo madaktari wakasema, bana, huyu jamaa chochote kile tunachotaka tukitoe ndani humu hatukipati, kwa hiyo lazima tumtoboe koo. Ndugu zangu wakagoma, wakasema bana, huyu jamaa mtaji wake ni sauti kwenye siasa, kwenye mziki, lakini madaktari wakasema tutampoteza huyu. Na kweli ndugu wakaona hali inazidi kuzidi kuwa mbaya.
Ndio.
Yaani hata ile mashine sasa ikawa inapoteza nguvu ya kunisaidia. Kwa hiyo ilibidi nitoboe koo ili waweze kuvuta uchafu. Na kweli baada ya kutoboa koo, ndio maana napongeza madaktari wa Muhimbili, baada ya siku chache nikawa naanza kupumua poa.
Siku ya faraja zaidi?
Siku ya faraja zaidi nilipoamka mzee namkuta mke wangu amekaa pale. Na ndugu zangu walikuwa muda wote, yani hospitali hadi ya Muhimbili mpaka walinzi walikuwa wamewazoea ndugu zangu. Kwa sababu umoja yani wa ndugu ulikuwa karibu sana, na walikuwa muda wote wako karibu na mimi kwenye kitanda changu. Kwa hiyo nilipoamka ghafla nikakuta watu wote wapo, kwa kweli nilifarijika sana. Na